40 tuelekee kaunti namba 44 ambapo kwa kawaida binadamu huishi makazi ya hadhi kwa kiasi fulani, ila kwa mzee Johnson Nyagana kutoka Migori, uamuzi wake wa kujenga makao na kuishi kwenye timbo umewashangaza wanakijiji wa Nyamilu. Ameishi hapo kwa miaka 30 hata akajitengenezea na kaburi. Mwandishi wetu Walter Nyambaga alimtembelea mzee huyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kijiji tulivu cha Nyamilu, kaunti ya Migori, ndani ya eneo hili linaloonekana kutelekezwa, anaishi mzee ambaye maisha yake yamechukua mkondo wa kipekee.
To help me to construct that wire.
Kwa zaidi ya miaka 30, Johnson Nyagana ameishi ndani ya pango hili, siyo kama mfungwa, bali ni kama mbunifu wa makazi ya kipekee.
It got broken because it was not built, because people who are help to help me to build underground, as those who built the mines died.
Ndani ya pango hili kuna sebule, vyumba vya kulala, jikoni, hata chumba ya juu anachohamia wakati wa mvua.
But the more I work, or the more I live in the world, my most important master is God. Koro mae mwaluongo ni underpass.
Underpass.
That,
Okay.
Koro there is a room there.
Tunatembea kwa uangalifu kuingia kwenye moja ya sebule zake zilizo na giza. Anasema hiki ndicho chumba chake cha kwanza cha kulala, lakini kunaponyesha sana analazimika kuhama.
Ajanindo down.
Nalala hapa chini juu watu wananiibia.
Koro until one day.
Chini zaidi alichimba hifadhi ya maji.
Designers and constructor. Any generation to come, you, a wise man work for the next generation. But fools,
Udongo aliyoutoa aliutumia kutengeneza matofali ambayo bado yamejaa eneo hili.
Bila mago uso 10 10 at the cheapest price.
Majengo yaliyomzunguka ni alama za ndoto alizo nazo sehemu hii.
Have to help me to construct that wire still not.
Ili kuunganisha vyumba mbalimbali, Nyagana ametengeneza njia za kupitia kwa kutumia vijiti na mawe. Tunapita kwa tahadhari kubwa.
Kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho.
Ukistaajabu uliyoyaona, utaona mengi.
That wire still not.
Na takriban mita 300 kutoka eneo hili, Nyagana tayari amejichimbia kaburi kando na alipomzika mkewe.
Okay.
Anachotafuta yeye tu ni amani na maisha ya kivyake.
To Yesu bende ne
Hata Yesu alizikwa kwa kaburi waliomba mtu, nami nishatengeneza yangu.
manochierie.
Walter Nyambaga, Runinga ya Citizen, kaunti ya Migori.